Anakaribia fariki dunia, akawaambia warithi wake, Abdullahi yarithu wa Abdullahi la yarithu wa Abdullahi yarithu. Mzee huyu alikuwa na watoto watatu. Mtoto mmoja anaitwa Abdallah mkubwa, anayefuata anaitwa Abdallah, na aliyefuata tena pia alimuita Abdallah. Wote watatu walioita Abdallah kwa khiari yake mwenyewe, yani hakulazimishwa na mtu. Kwa hivyo ikawa mzee huyu amekuwa akiwa na watoto wote watatu katika jina moja. Hikma kubwa sana alitumia huyu mzee. Huu ni mkasa maarufu sana kwa watu ambao wanaishi katika nchi za Kiarabu kule, ni mkasa maarufu sana. Sifahamu kuhusu siha ya mkasa huu, lakini ndani yake una ibra kubwa sana, kwa sababu umechukua baadhi ya maelezo ambayo ndani yake ni muhimu mimi na wewe kuyafikiria. Nasema Abdallah anarithi, Abdallah harithi na Abdallah atarithi. Bora angesema Abdallah harithi, Abdallah anarithi na Abdallah anarithi. Huyu wa kwanza watu wangemtoa kwa sababu za makisio, lakini Abdallah aliyesema harithi ni Abdallah wa pili, na ni maarufu, amezaliwa ndani ya ndoa, kwamba watu amekuwa katika mji ule na watu wanaona mtoto wa kwanza alikuwa naye na huyu ni mtoto wa pili. Lakini je, inakuwaje Abdallah anarithi, Abdallah harithi na Abdallah asirithi? Abdallah watatu hawa. Mzee baada ya kusema maneno haya haikuchukua wakati akafariki dunia. Changamoto kwa watu waliobakia nyuma sasa, nani anarithi katika Abdallah hawa watatu na yupi miongoni mwao ambaye hatakiwi kurithi? Nani na nani ambao watarithi? Basi kadhia hii ikawa ngumu sana. Vijana baada ya kukamilisha mazishi ya baba yao wakashauriana na mama yao namna ya kuhukumu jambo lao. Wakaona kwa sisi hapa jawabu haliwezi kupatikana, tuende kwa kadhi. Kutoka kwa kadhi mpaka nyumbani kwao ni hemu kipande. Basi hapakuwa na jinsi. Huyu bwana ikawafiki kuwaacha watoto wake katika hali hii ya sintofahamu. Vijana wakatoka wakamwaga mama yao, tunakwenda kwa kadhi aende akatatue juu ya jambo letu. Nini hasa ambacho wanakusudia baba yetu katika kauli hii ya Abdallah anarithi na Abdallah harithi na Abdallah anarithi? Yupi ambaye harithi katika sisi? Vijana ni wakubwa, age imekwenda. Wakachukuana wakaanza safari yao, wanakwenda kwa kadhi. Walipofika njiani wakakutana na Mwarabu mmoja. Huyu Mwarabu alikuwa amepotelewa na ngamia wake. Akawakuta wa vijana njiani, baada ya wao wanataka kulianza jangwa, wanamaliza sehemu yenye kamsitu msitu kidogo, mara wanamuona bwana mmoja wa kibedui anakuja huku ambako wao wapo. Kisha yule bwana akawatolea salamu, asalamu alaikum, na wakaitikia wa alaikum salam. Baada ya salamu, yule bwana sasa anawauliza, mmemuona ngamia wangu? Nimepotelewa na ngamia mimi. Bwana mmoja katika wale Abdallah akasema, ngamia wako wewe ni kipofu, jicho moja limpofuka, ana jicho moja. Akasema ndio, ngamia wangu yupo hivyo. Akamsifia, akamtaja katika sifa aliyokuwa nayo. Yule bwana akapata hope, matumaini ya kwamba ngamia wangu atapatikana, lakini sivyo ilivyokuwa. Akamwambia bwana, mimi sijamuona ngamia wako. Ah, bwana akapata sitofahamu. Lakini Abdallah mwingine akamwambia, akamuuliza yule bwana, bwana, ngamia wako mguu mmoja ni kibubutwa, ni mfupi, si ndio? Akasema ndio, ngamia wangu ana kasoro hizo zote mbili anazo. Yule bwana akajenga matumaini ya kwamba wao ngamia wangu wamemuona. Ambia basi sisi ngamia wako hatujamuona. Yule bwana akaanza kuchoka. Ngamia sifa ya kwanza ameniuliza anayo, tena akauliza mwingine kwa sifa ya pili ambayo anayo. Yule bwana anauliza, imekuwaje nyinyi mnasema ngamia hamjamuona ili hali mmemtaja kwa sifa zake? Yule Abdallah mmoja aliyebakia akasema, alafu ngamia wako wewe mkia wake pia ni mfupi, si ndio? Akasema kweli ngamia wangu yupo hivyo hivyo. Yule bwana ikawa inampa mashaka kwamba hawa ngamia wamemuona kwa sifa walivyomtaja ndivyo alivyo na mapungufu yake. Lakini yule Abdallah watatu akasema, bwana, kwa masikitiko makubwa sisi hatukumuona ngamia wako. Ah, nyie mnasema ngamia hamjamuona katika hali kama hii vipi? Lakini ngamia huyu mmemtaja katika sifa alizokuwa nazo. Yule mabwana wakafanya khaswamu kidogo na huyu bwana, wakagombana kidogo kwamba nyinyi hapana, ngamia yangu mmemuona, mtaniambia ngamia yangu ameelekea wapi? Au mmemficha, mmemwiba ngamia wangu? Asema hapana, sisi ngamia yako hatujamuona bwana. Mbona mmemtaja katika sifa alizokuwa nazo? Wale mabwana wakamkhabaisha huyu bedui, huyu Mwarabu, ya kwamba sisi bwana tunaelekea kwa kadhi kwa shughuli iliyotukuta, Akili zinashughulishwa na wewe unatuchosha sisi, hatujamuona ngamia wako. Kisha wakamsimulia sehemu ya mkasa wao. Yule bwana akastajabia sana kutokana na habari za hawa vijana, lakini ikambidi atoke na wale vijana aende za kwa kadhi, ili na pia ajumlishe na jambo lake. Hawa vijana wameona ngamia wake, lakini hawataki kumwambia wapi alipoelekea. Walipofika kwa kadhi, ikawa ni katika muda ambao kadhi yeye hatoi hukumu katika muda ule. Subhanallah, muda ule ni muda ambao kadhi amepumzika. Baada ya kupata habari kuna wageni, akamwita kijana akamwambia, jamani, wewe vijana wangu ni wageni wangu, naomba mwafikishe nyumbani pale ili muda wa kushughulikia kadhia utakapoanza, basi na wao pia tutajumuisha katika majambo yao. Halafu hili lilitokea baada ya kadhi kuwasikiliza vijana na jambo lililowaleta, na pia kuwamsikiliza yule Mwarabu na jambo lililomfikisha kwake, akajiridhisha kwamba kadhia ni ngumu, sasa vijana hawa waende wakapumzike, nitashughulikia baadaye. Lakini kadhi wakati anawaelekeza vijana hawa kwenda nyumbani kwake kupumzika, sehemu ambayo wageni huwa wanafikia, alimuita kijana wake kwa nyuma, hebu njoo mara moja. Alipokwenda akamwambia, ukienda wachunguze hawa vijana akhlaki zao na tabia zao. Basi kadhi huyo, shafaka Allahu afaka, kadhi huyu alipompa kijana huyu kazi, yule hii kazi, huyu Mwarabu alisikia maneno yale. Basi walipofikishwa nyumbani wakapewa chumba cha kupumzika. Halafu huyo kadhi huyu kijana wa kadhi akawa amesimama kwa nje kidogo kwenye mlango. Yule Mwarabu akawaambia wale vijana watatu, nyinyi mnajua kwamba yule kadhi amempa yule kijana kazi ya kutuchunga ili asome katika tabia zetu. Sasa kwa hiyo tuwe makini kidogo, kwa sababu kama hatujawa makini tutakuwa tumevunwa sehemu ya tabia zetu, halafu tutajitia aibu. Wale vijana wakanyamaza wakimtazama yule bwana, alafu ile mada wakaipotezea, wakachana nayo. Huyu kijana akaenda kufanya maarifa ya mipango ya chakula na kadha wa kadha, kisha wakaletewa chakula wageni. Vijana hawa walipoletewa chakula, subhanallah, ilikuwa ni mkate wenye supu ambayo imetengenezwa vizuri kabisa kwa ajili ya mlo wa jioni. Vijana walipoletewa mkate, mmoja katika hawa Abdallah watatu akasema, alafu mkate mwanamke aliyetengeneza ni mwanamke mwenye ujauzito ambao anakaribia kujifungua, anakaribia kuzaa kutokana na mimba yake. Yule kijana wa kadhi akamtazama sana yule Abdallah anapozungumza maneno haya kishupavu shupavu namna hii. Halafu vile vile Abdallah mwingine akasema, na huu mchuzi huu, hii supu inaonekana kabisa ni supu ya nyama ya mbwa, hailandani kabisa kuwa na nyama wa kawaida. Yule kijana akakunja sura. Huyu Abdallah watatu akamaliza kwa kusema ya kwamba halafu inaonyesha hata huyu kadhi ni mtoto wa nje wa ndoa, huyu ibnu zina. Allahu akbar! Yule kijana akachafuka kwa ghadhabu, kisha akatoka kwenda kumwambia kadhi yale ambayo ameyasikia kwa vijana hawa. Basi siku ya pili ilipofika majira ya asubuhi saa 4, muda wa mahakama ule, muda wa kadhi kutolewa hukumu, vijana wameitwa pale, lakini kadhi ana jambo anadukuduku moyoni linamchoma kweli kweli, anataka ajue kuhusu hii kadhia. Hawa vijana wanaongea maneno ya ajabu ajabu, lakini hili moja limekuwa zito zaidi upande wake, ni la kumfedhehesha, wamekosa adabu. Basi kadhi akaanza na bedui, akiuliza, anamuuliza, bwana, hebu tuambie sehemu ya kadhia yako, vipi umekutana na vijana hawa watatu na namna gani imekuwa kutokana na ngamia yako? Yule bwana akamwambia, naam, sawa, vijana hawa mimi nimekutana nao njiani, na katika hali ya kusikitisha mimi nimepotelewa na ngamia wangu, lakini nikawauliza, je, mmemuona ngamia wangu? Wote, kila mmoja miongoni mwao alitoa dalili zilizokuwa sawa ambazo zinathibitisha kwamba ngamia wangu wote hawa wamemuona. Ngamia wangu mimi, kwa mujibu wa swali la Abdallah wa kwanza anapouliza kwamba je, ngamia jicho lake bovu, jicho moja? Ni kweli mimi ngamia wangu jicho lake moja bovu, lakini pamoja na kuthibitisha huku akaniambia ngamia wangu hajamuona. Na Abdallah huyu mwingine akasema ya kwamba ngamia wako wewe, je, mkia wake mmoja ni mfupi? Ni kweli, lakini wote walikataa, licha ya mwingine kuthibitisha kwamba mguu wake ni mfupi. Kadhi akawageukia wakina Abadila hawa watatu, nyinyi wakina Abadila, hebu tuambieni, ngamia wake bwana mmemuona hamjamuona? Na kama hamjamuona, vipi mmemuelezea katika sifa alizokuwa nazo? Mashekhe, Tukae vizuri tufikirie hili. Abdallah wa kwanza akasema, mimi nimejua kama ni kipofu kwa sababu ngamia huyu alikuwa anakula upande mmoja. Wakati tunakuja tunakuta majani yameliwa upande mmoja tu. Ngamia ana tabia ya kula pande mbili, huku na huku, kwa sababu anaona majani ya huku na majani ya huku. Kwa hiyo anakula huku kisha anakula huku, lakini tunaona majani yakiwa yameliwa upande mmoja. Kwa hiyo mimi nikajua tu kama ngamia huyu atakuwa jicho lake moja ni bovu. Kadhi akasema, naam, wewe hujamuona. Wewe ulimuonaje? Umejuaje ngamia kwamba mguu wake ni mfupi na ile hali ya kwamba haujamuona? Akasema, naam ya kadhi, sawa kabisa. Huyu ngamia alikuwa akitembea chini anachoma, miguu mingine yote inajionyesha sehemu zilizokanyagwa, lakini huu mmoja sehemu iliyokanyagwa ilikuwa kana kwamba imechomwa na mti. Hivyo nikafahamu kwamba hapa amepita mnyama, tena mnyama aliyepita mguu wake mmoja mbovu. Kadhi akasema naam, wala hapana shaka, nimeamini wewe hujamuona ngamia wake. Wewe niambie, ulijuaje sasa kwamba mkia wake ni mfupi na nyinyi hamjamuona? Kadhi akiwa anawabana kwa maswali, alikuwa anaona kabisa kwamba hawa ngamia inawezekana wamemuona. Sasa anawabana by evidence ili waeleze wamethibitishaje haya waliomueleza huyu bedui na yakawa ni sahihi. Kamwambia kadhi, kwa kweli ngamia wake sisi hatukumuona, ila mimi nilijua tu huyu ngamia atakuwa mkia wake mfupi, kwa sababu ngamia kila majani huwa anayatapanya, anayatawanya tawanya, anakula kisha anayatimua timua, anaweka sawa sawa yasionekane kama yaliliwaliwa. Huyu ngamia wake alikuwa akipita kula, ilikuwa hiyo hali haipo. Kwa hiyo sisi tulikotokea huku nyuma ndiko ngamia wake alikoelekea inavyoonyesha, lakini hatukupata bahati ya kukutana naye njiani. Kadhi akajiridhisha kwamba hawa ngamia hawajamuona. Kaambia sawa bwana bedui, wewe unaweza kuendelea, lakini kasubiri. Anaendelea na hawa vijana watatu kwenye kadhia yao ya urithi. Je, Abdallah yupi anarithi? Abdallah yupi harithi? Na Abdallah yupi ambaye yeye pia atarithi? Yupi ambaye hatorithi miongoni mwao? Kadhi ikawa hapa ana kazi ya kufikiria zaidi, lakini kabla ya kuingia katika kadhia yao, kwa sababu ni ngumu, akataka kujua kuhusu mazungumzo yao ya jana usiku. Yule mwanamke aliyetengeneza mkate eti ana mimba tena anataka kujifungua, mimba ya miezi 9. Mabwana, Abdallah ambaye alizungumza hivi akaulizwa, nani miongoni mwenu ambaye alisema kadha? Abdallah mmoja akasema, na mimi hapa ya kadhi. Akamwambia, kwa nini umezungumza maneno haya? Akasema, haina shaka huyo mimi nimeona katika mkate ule ulikuwa umesukumwa, mkate akijaribu kuurusha hivi unalala upande mmoja, upande mmoja huku ni mkubwa, kwingine huku ni kudogo. Kijana wa kadhi alikwenda kuconfirm na waliopika mkate, waliouoka vizuri na kutengeneza ni nani miongoni mwao, na je, kweli ni mjamzito? Ikathibitishwa kwamba mwanamke huyu kweli alikuwa mjamzito na amekwisha jifungua usiku ule. Kwa hiyo kadhi akaridhika ya kwamba Abdallah huyu alichokisema kilikuwa sawa sawa. Lakini kijana anaulizwa, vipi kuhusu nyama ambayo ililetwa jana usiku na kutengenezwa kitoweo? Mmeshaifanyia bahthi? Mmefanya utafiti vizuri na kugundua ni nyama ya nini? Akasema ndiyo. Yule bwana ambapo tulikwenda kumuuliza hii nyama ni ya nini ambayo ametumia kutengeneza hiki kitoweo ambacho wamepata wageni, mwanzo alikuwa mgumu sana kueleza ni jambo gani, lakini baada ya kumbana akasema kwamba nyama ilikuwa imekwisha na akastahi, akaona ni jambo baya kwamba huenda angepata jambo tatizo kwa kuto kupatikana kile ambacho kitawa kuja katika hadhara ya kadhi ili wageni wake wapate chakula. Kwa hiyo akaamua kuchinja nyama ya mbwa ili kujiridhisha na hili jambo. Kadhi akasikitika sana juu ya hili, akawaambia ama hawa wawili wamepatia, kwa sababu maneno haya yalikuwa ni maneno magumu na yamesemwa katika usahihi wake na kadhi akajiridhisha. Sasa ikampa shida katika hili jambo la mwisho kwamba huyu ni mgeni katika eneo hili, imetoka vipi kauli hii ya kwamba mimi ni ibnu zina? Akamtazama kwa jicho la mshangao kijana watatu, na ndiye Abdallah mkubwa ambaye yeye alisema kwamba hakika hata huyu kadhi inaonyesha ni mtoto wa nje ya ndoa, inna hadha ibnu zina, hakika huyu ni mtoto wa zina, mtoto wa nje ya ndoa. Jambo lilimpa shida sana, akamwambia wewe Abdallah, hebu nithibitishie, umesema kwa kauli yako kwamba mimi ni mtoto wa zina? Akasema ndiyo, ndiyo. Basi kadhi akamuuliza, kwa nini umetoa kauli hiyo mbaya na ya dharau? Akasema, Akiwa anamjibu kadhi huyo Abdallah mkubwa akamwambia kwamba unajua, katika tabia za kuchunguza chunguza mambo ya watu na mambo yasiyofaa ni katika tabia mbaya ambazo hawana isipokuwa watoto waliopatikana katika njia ya uzinifu, ndio wapekepeke kiasi hiki. Na wewe, sisi tulipofika hapa ulitupatia mtu wa kutuchunguza, ile hali hatuna dhambi unayoijua. Sisi tumekuja na kadhia yetu. Kusikia maneno haya kadhi, kwa mujibu wa ilmu aliyokuwa nayo, mashakili yakaanza kwenye fahamu yake, akaona anachokizungumza kijana kina mashiko mashiko. Akainuka kenda kumuuliza mama yake kwanza, akasema subirini hapa nakuja. Akapita mlango mdogo, akaenda nyumbani kumuuliza mama kwa kumbana, mama, imekuwaje? Hebu nieleze juu ya maisha yangu huko nyuma, hili jambo limekuwaje? Ni mtu ambaye ana fikira kubwa sana katika kupeleleza na kuchunguza. Alipozungumza vizuri na mama yake, mama akamthibitishia, akamwambia, kweli mwanangu, wewe ulipatikana nje ya ndoa kwa sababu baba yako alikuwa ni mtu mwenye mali na ndoa yetu ilikuwa inayumba, kwa hiyo mimi nikachepuka, ndiyo mimba ikapatikana, mimba yako. Kwa hivyo ulipatikana nje ya ndoa kweli. Lakini sasa kadhi akainuka akarudi kwenye hadhara. Aliporudi akamtazama yule Abdallah, kisha akawaambia, kadhia yenu nyinyi ni ngumu sana, lakini pamoja na ugumu wa kadhia yenu, Abdallah ambaye hatorithi ni huyu mkubwa, kwa sababu hamjui mtoto wa zinaa isipokuwa mtoto wa zinaa mwenzake, kwa sababu wote hawa watakuwa na tabia mbaya. Abdallah watatu wakainuka wakarudi nyumbani. Walipofika na wao wakambana mama yao, mama, hebu tueleze kuhusu hii kadhia imekuwaje? Mama akasema, kweli huyu mkubwa hakuzaliwa ndani ya ndoa, alipatikana huyu mume huyu alinioa mimi nikiwa na huyu Abdallah tayari ni naye katika maisha. Huyu Abdallah alizaliwa si ndani ya ndoa. Abdallah huyu wa kwanza hakuzaliwa ndani ya ndoa, mimi nilipata mimba huko nyuma, nilishazaa, kisha baadaye ndio nikaolewa na baba wa nyinyi Abdallah wawili. Kwa hiyo huyu mzee alimlea huyu Abdallah mkubwa kama mtoto wake, na ndio Abdallah wote wakawa katika jina moja. Mzee kumbe aliwaita majina haya matatu wote, Abdallah, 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 wote watatu katika jina moja, ili kufanya kitu fulani kiwe hidden. Hata watu wakizungumza kwamba Abdallah alizaliwa nje ya ndoa, wenyewe wataulizana hapa Abdallah gani? Na watu kwa kumfahamu historia ya mzee huyu, ni mzee ambaye amehamia akiwa na mke wake na mtoto. Kwa hivyo mzee alificha kitu katika hilo. Kwa hiyo kuna watu wana hekima kubwa sana na wanaweza kufanya majambo katika hali ambayo wewe na mimi kwa haraka hatuwezi kutanzua.